Lengo la madhumuni, kwa nini natia nia katika kugombea ubunge? Baada ya kufanya siasa ndani ya jimbo langu, nilizunguka kata zote kama zaidi ya miaka 3, na nafikiri kwamba vijana wameona juhudi ambazo nilizokuwa nimezifanya, tukianzia Chikwi, tukianzia Chedengwa, kata ya hiyo tulisimamisha, tukafanya vizuri sana na kata zote. Vijana, mimi nimetumwa na vijana niende nikawasimamie vijana hasa katika kulitetea katika hilo jimbo. Naamini mwenzangu aliopita, na tunarudi wote sasa katika ubunge huu, yeye anajua kwamba anaenda kukutana na mtu ambaye anaenda kushinda. Kwa hiyo mimi siendi kugombea kama kujifurahisha, nimejipanga vizuri ili wajue kwamba nimejipanga vizuri, watembelee kwenye kata zote zilizokuwepo katika jimbo la Dodoma mjini. Kwa hiyo naomba vijana wa Dodoma mjini mnipokee, wazazi wangu mnipokee, wazee wote mnipokee. Lengo na madhumuni mnitume nikafanye shughuli za maendeleo katika jimbo letu.
Nimejipanga katika jimbo la Isimani. Nafikiri Mheshimiwa Lukuvi ndio naenda kuchuana naye, na tunataka tuonyeshe utofauti. Unajua watu wengi wanasema vijana ni nguvu ya leo, na mimi nataka nionyeshe kwamba kijana ni nguvu ya leo, na mimi siko tayari kutumika katika mazingira mabaya. Niko tayari katika kutumika kuhakikisha kwamba naenda kuwasemea wananchi wa jimbo la Isimani. Hivi sasa ni tayari nimeshaandaa mazingira yangu mazuri, na nafikiri ndani ya wiki moja tayari itakuwa chama kishafanyaje, kishanipitisha, kwa sababu nasubiri na wengine ambao pengine watajitokeza kutaka kushindana na mimi katika mchakato huu ndani ya chama. Lakini nimejiandaa na nimejipanga na na uhakika, sidhani tu kama nimekurupuka tu kwamba naenda Isimani kugombea, naenda Isimani kushinda. Na nawaambia tunataka vijana wawe na mwakilishi bungeni, na mimi nitaingia kama mbunge wa Isimani, lakini pia nyuma na kuiangalia jamii ya vijana kwenda kufanya kazi ambayo Mungu ametutuma tufanye.
Mbalawala ni kata moja ndogo, lakini kata moja kubwa sana, lakini ina vishawishi vingi. Sisi ni wawekezaji, kwa hiyo chama chetu sisi tunalenga kwenye wakulima, kama rais alivyosema, tufanye kazi, tuchape kazi. Lakini ndani ya hilo wapo wanaochukua madaraka kwa nafasi zao wenyewe, kwa kujinufaisha wenyewe, sio kwa ajili ya wananchi. Wananchi wanatakiwa kwamba tuwatekelezee yale yanayotakiwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo chama cha wakulima tumejipanga na tuko vizuri na tumetia nia, mimi mojawapo, kwamba nataka kata ya Mbalawala iwe na mfumo dume. Takuwa na umeme horea, takuwa na maji, mashule, wakina mama tutawekeza katika mifumo bora. Mifumo bora ya wakina mama, sisi tutatoa michango mbalimbali, haina riba, na vijana nao watapata bodaboda, wataendesha na nini. Kwa hiyo hii ndio chama chetu.